Swala kubwa ni kuhusiana na kesi ambayo ipo ya Juma Ali Magoma pamoja na klabu ya Young Africans. Pengine kwa kuanzia, unaweza ukatuambia nini ambacho hasa kilikusukuma wewe kwanza kuingia katika kesi hii na ni kwa namna gani ambavyo wewe ulikutana na mzee Juma Magoma?
Okay, swali zuri. Unajua sisi ni mawakili, tunafanya kazi ya kuwakilisha watu. Katika kazi hizo za kuwakilisha watu mara nyingi kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo. Na mtu yeyote ambaye anakuja kwako kuomba msaada wa kisheria, maana yake wewe unakuwa una haki ya kumpa. Sasa mimi nadhani aliniona kwenye kipindi hiki hiki, nadhani tulifanya kipindi mara ya mwisho wakati tunachambua swala lake. Kwa baada ya kufanya kile kipindi, nadhani akawa amevutiwa na vile ambavyo nilikuwa najaribu kuelezea swala lake na kuona vitu kama hivyo. Sasa kuna mtu ambaye alimtafuta ambaye pia alikuwa alishakuwa mteja wangu. Kuna kesi tulifungua ya kimichezo pia. Kwa hiyo baada ya hapo akawa amenipata mzee, akanifuata, akanieleza na mimi nikawa nimempokea kwa sababu ni wateja kama wateja wengine. Na baada ya hapo sasa nikawa nimewiwa kumsaidia kwenye jambo lake hilo ambalo lilikuwepo mahakamani. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nilikutana na mzee Magoma na tukaanza sasa zoezi au mchakato mzima wa uwakilishi mahakamani, hasa sasa kwenye hiyo kesi ya mapitio ambayo tayari ilikuwa inaendelea mahakamani.
Sawa, na wakati pengine unawasiliana naye kwa mara ya kwanza, kipi ambacho ni kitu cha kwanza alikuambia wakati unawasiliana naye na akitaka kukuelekeza kuhusiana na mpango wake rasmi wa kufanya kazi na wewe, wewe ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao utamsaidia kumwakilisha kwenye upande wa masuala mazima ya sheria?
Kitu kikubwa alichoniambia kwamba yeye anaamini anataka haki yake. Haki yake, alidai kwamba amenyimwa haki yake, kuna mambo ambayo haridhishi nayo kwenye club. Kwa hiyo aliniletea nyaraka zake, akanionyesha na akaniambia concern zake kwamba bwana, kuna vitu ambavyo mimi sikubaliani navyo na vitu hivi nataka sasa niweze kuvipata. Sasa kama unavyojua tayari kulikuwa na mashauri ambayo yalikuwa yameshafunguliwa na yameisha. Na shauri ambalo lilikuwa linaendelea kipindi hicho ni kukazia hukumu ya yale shauri ambalo wao walipewa ushindi, na kulikuwa na kesi zingine ambazo sasa hii ya mapitio ambayo Yanga tayari walikuwa wamekwisha kuifungua dhidi ya ile hukumu ya wao kupewa ushindi kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga waliochaguliwa kwenye katiba ya mwaka 1968 waweze sasa kufanya smooth transition. Kwa hiyo yeye alikuwa anakazania, anasema kuna haki zake ambazo anaamini zimevunjwa. Sasa kwa sababu shauri lilikuwa tayari linaendelea na vitu vingine vilikuwepo, basi mimi nilianzia hapo kwenda mbele.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.